A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Katika makala yetu hii kutakuwa na taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa inayosema kuwa mkataba wa ushirikiano wa ulinzi kati ya Iran na Russia unatazamiwa kutiwa saini mwishoni mwa mwezi huu. Hii ni pamoja na kuwa Iran na Russia wamo katika maandalizi makubwa ya kuweka kiuhalali na kimkataba ushirikiano wao wa kijeshi katika kuzilinda nchi zao dhidi ya kambi ya Magharibi, na hii inamaanisha kukua kwa kambi nyingine mpya itakayoshika nguvu za kiuchumi na za kijeshi hapa duniani dhidi ya Amerika na washirika wake. Kadhalika, wakuu wa jeshi la Iran wanasema Israeli itakabiliwa na jibu ambalo dunia haiwezi kuwa iliwahi kulifikiria jibu kama hilo. Taarifa nyingine ni kuwa upo uwezekano kutokana na yale yanayoendelea huko Mashariki ya Kati wa kusitishwa vita au mapigano baina ya Lebanon, yani Hizbullah na Israel, ambayo Israeli inaonekana kuchoshwa zaidi na mapambano baina yake yeye na wanamkawama wa Hizbullah kutokana na uzito wa mashambulio ambayo Israeli inakutana nayo hayo. Karibuni katika yote hayo. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Russia ametangaza kuwa makubaliano ya ushirikiano pamoja wa ulinzi kati ya Moscow na Tehran yatatiwa saini hivi karibuni. Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, amesisitiza kwamba makubaliano yatatiwa saini hivi karibuni kati ya nchi yake na Iran yanajumuisha ushirikiano zaidi wa kiulinzi kwa maana ya kijeshi. Lavrov pia amesema kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Masoud Pezeshkian atatembelea Moscow ili kutia saini makubaliano hayo ya ulinzi pamoja na mwenza wake wa Russia Vladimir Putin. Itakumbukwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Kiislamu wa Iran alikwenda Kazan, Russia wiki iliyopita kwa ajili ya kushiriki katika kikao cha nchi wanachama wa BRICS na kukutana na Rais wa Russia pambizoni mwa mkutano huo. Kwingineko ni kuwa harakati ya mukawama ya Hizbullah ya Lebanon imesema zaidi ya maafisa na wanajeshi 95 wa Israel waliuawa na wengine wasiopungua 900 kujeruhiwa tangu utawala huo ghasibu uanzishe operesheni ya nchi kavu dhidi ya nchi hiyo ya Kiarabu. Hizbullah imesema hayo jana siku ya Ijumaa Novemba 1 katika taarifa yake kwamba katika muda wa siku 45 zilizopita imeharibu idadi kubwa ya magari ya deraya ya Israel ikiwa ni pamoja na vifaru 42 vya Merkava, buldoza 4 za kijeshi, magari mawili aina ya Hummer, gari moja la deraya na meli moja ya kubeba askari. Hezbollah imebainisha kuwa wapiganaji wake pia wametungua ndege tatu zisizo na rubani za Hermes 450 na mbili za Hermes 900 katika kipindi hicho. Hezbollah imeendelea kupiga kambi na vituo vya kijeshi vya Israel katika operesheni mpya za kulipiza kisasi katika maeneo yote yanayokaliwa kwa mabavu na utawala huo pandikizi wa Israel. Hezbollah hivi karibuni walifanya mashambulizi ya maroketi kwenye maeneo kadhaa ya kijeshi ya Israel ikiwa ni pamoja na kambi ya Ramim na ghala la silaha mashariki mwa Akka, huku wakilenga maeneo ya Karmiel, Metula na Krayot. Kadhalika, sehemu kadhaa za mikusanyiko za wanajeshi wa utawala huo pia zililengwa na kupigwa moja kwa moja na maroketi ya Hizbullah. Hii ni katika hali ambayo tangu Oktoba 2023 Israel tayari imeua zaidi ya watu 2800 nchini Lebanon. Huko Iran, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesisitiza juu ya umoja baina ya nchi za Kiislamu na kusema, iwapo tutaweza kufikia umoja katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii, tunaweza kuwa na nguvu kubwa katika eneo la Asia Magharibi, na katika hali hii Marekani haitoweza kamwe kutuwekea vikwazo. Dr. Masoud Pezeshkian amesema hayo katika mazungumzo yake na Ayatollah Sayyid Musa Shobeiri Zanjani, mmoja wa wanazuoni na marji'i taklidi katika mji wa Qom kusini mwa Tehran, na kubainisha kwamba katika mazungumzo yake na viongozi wa eneo, moja ya mada zilizokubaliwa ni kwa nini Waislamu wanahitilafiana namna hii katika hali ambayo wazungu pamoja na tofauti zao wameondoa mipaka kati yao na kuwa na sarafu moja. Rais Pezeshkian amehoji kwa nini Waislamu wasiwe na umoja Na kukumbusha kwamba iwapo Waislamu wangeweka kando tofauti zao, utawala wa Kizayuni haungeweza kusababisha maafa haya kwa watu wa Falastini na wa Lebanon. Katika safari yake hiyo katika mji wa Qum, Rais Pezeshkian mbali na kufanya ziara katika haramu ya Fatima Maasuma, amekutana pia na marjai taklid wengine katika mji huo kama Makarim Shirazi, Jafari Subhani, Nuri Hamedani na Javadi Amoli. Aidha amekutana na kufanya mazungumzo pia na Said Javadi Shahristani, mwakilishi wa Ayatollah Ali Sistani wa nchini Iraq. Wakati huo huo, kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC ameionya Israeli kuwa itapata jibu kali na zito kwa kitendo chake cha hivi karibuni cha uchokozi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu, jibu ambalo halifikiriki wala kusawirika. Meja Jenerali Hussein Salami, kamanda wa IRGC, ametoa onyo hilo jana siku ya Ijumaa Novemba 1 katika kongamano la pili la kitaifa la mashahidi 15,000 wa mkoa wa Fars, na kuongeza kuwa Waisraeli wanafikiri wanaweza kubadilisha historia kwa kurusha makombora machache tu dhidi ya Iran. Meja Jenerali Salami amehutubu utawala wa Kizayuni kwa kuambia, hamjasahau operesheni ya Ahadi ya Kweli namba ya pili. Mlifeli kuzima wimbi la makombora ya Iran. Iwapo hamkujifunza, mjue kuwa tutatoa jibu kali zaidi lisiloweza kufikirika. Kamanda mkuu wa jeshi la Sepa la Iran ameonya kuwa Israel ipo katika ukingo wa kuporomoka na ndipo katika siku za karibuni inafanya jinai kwa upofu na bila kanuni zozote. Ameonya kuwa utawala wa Kizayuni, tunawaonya na tunawataka warejee kumbukumbu za historia. Tazama historia ya miaka 45 iliyopita na mielekeo ya Iran kwa maadui zake. Umechagua njia ya kuporomoka na umepoteza uhai wake wote, lakini bado haujifunzi kutoka kwa historia. Indhari hiyo ya kamanda mkuu wa Iran imekuja wiki moja baada ya Israel kufanya shambulio la kichokozi dhidi ya vituo vya kijeshi vya Iran, chokochoko ambazo Jamhuri ya Kiislamu mbali ya kufanikiwa kuzizima kwa mafanikio, lakini imeapa pia kulipatia jibu sahihi. Aidha, kuna ripoti nyingine zinasema kuwa mkuu wa vikosi vya majeshi ya Israel amekosakosa na kuponea chupu chupu katika makombora ya wapiganaji wa Hamasi huko kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Hii ilitokea baada ya wapiganaji wa tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, Izzuddin al-Qassam kushambulia kwa makombora eneo alipokuwa mkuu wa majeshi ya Israel Herzi Halevi huko kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kumkosakosa. Duru za Haaretz huko Israel zimeripoti kuwa wapiganaji wa brigedi za Al-Qassam la tawi la kijeshi la Hamas wamefanikiwa kushambulia nyumba ambayo Halevi aliaminika kuwepo kaskazini mwa Gaza. Vyombo vya habari vya Israel vinasema kwamba Halevi ameokoka jaribio la mauaji kwa sababu shambulio hilo lilitokea muda mfupi tu baada ya kuondoka kwenye nyumba hiyo iliyoshambuliwa kwa makombora ya Hamas. Wanajeshi wasiopungua wanne wa kikosi cha 888 cha jeshi la Israel wameuawa katika shambulio hilo la Hamas. Hapo awali nyumba ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika mji wa pwani ya Kaisaria kusini mwa Haifa ililengwa kwa shambulio la ndege isizo na rubani za harakati ya Hizbullah ya Lebanon. Lakini pamoja na kukiri Israeli kwamba nyumba ya Netanyahu imeshambuliwa, hakuna taarifa zozote zilizotolewa kutokana na mbinyo mkubwa wa habari, na hivyo kutatambulika nini kilichotokea kwa mashambulio hayo, hasara na majeruhi. Wakati huo huo, kuzipo taarifa kuwa huenda uwezekano wa kusitishwa mapigano kusini mwa Lebanon ukafikiwa hivi karibuni. Wakati waziri mkuu wa Lebanon ameituhumu Israeli kwa kukataa mpango wa kusitishwa mapigano kati yake na Hizbullah baada ya jeshi la Israeli kuilipua ngome ya Hizbullah kusini mwa Beiruti kwa mara ya kwanza wiki hii. Vyanzo vya Kizayuni, Marekani na Lebanon vimezungumzia kufikiwa makubaliano ya awali ya kusimamisha vita kusini mwa Lebanon, lakini kwamba bado kuna shaka kuhusu kiwango na njia ya kufanikisha makubaliano hayo.
Mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hezbollah yamepata msukumo mkubwa katika muda wa zaidi ya saa 24 zilizopita zilizoishia saa 8:15 ya siku ya Ijumaa Novemba mosi. Lakini pamoja na hayo, utawala wa Biden bado haujafikia makubaliano ya mwisho na Israel au Lebanon kuhusu swala hilo. Maafisa wawili wa Marekani wanaofahamu swala hilo wamedai kuwa kutokana na kuwa tayari Hezbollah kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na Israel mbali ya vita vya Gaza, safari ya hivi karibuni ya Amos Hochstein, mjumbe maalum wa Biden mjini Beirut, ilifanikiwa kufikia hatua muhimu katika mazungumzo hayo. Habari hizi kuhusu usisitaji vita zinakaribia nchini Lebanoni zinatolewa huku Sheikh Naimu Qasim, katibu mkuu mpya wa Hezbollah, akisisitiza katika hotuba yake ya kwanza Jumatano Oktoba 30 jioni kwamba juhudi za kidiplomasia katika uwanja huo hazijazaa matunda yoyote hadi sasa. Siku ya Jumatano Oktoba 30, Hochstein pamoja na mshauri wa Biden katika masuala ya Asia Magharibi huko katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israel. Kabla ya hapo, Hochstein alikuwa amekutana na kuzungumza na Najib Mikati, waziri mkuu wa serikali ya Lebanon. Katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Lebanon cha Al Jadid, Mikati alisema kuwa Hochstein alimfahamisha kuwa leo hali ni nzuri kuliko jana. Rais Nikos wa Cyprus pia alisema baada ya kukutana na Biden katika ikulu ya White House Jumatano Oktoba 30 kwamba anadhani makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Lebanon yanaweza kufikiwa katika kipindi cha wiki moja au mbili zinazokuja. Matamshi haya ya matumaini yanayotolewa na maafisa wa utawala wa Biden pamoja na kuongezeka kwa harakati za mashauriano ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano, hata ikiwa ni kwa muda, kabla ya kufanyika uchaguzi wa rais wa Marekani, ni jambo la kuzingatia kwamba kwa sababu ya kuongezeka migogoro ya Asia Magharibi ambayo ilianza kwenye vita vya Gaza na kuenea katika maeneo mengine, kumebadilisha mazingira ya uchaguzi nchini humo kwa manufaa ya Trump na chama chake cha Republican. Hivyo kusimamisha vita hata kama ni kwa muda tu huenda kukaboresha hali ya wagombea wa chama cha Democratic na Kamala Harris katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Marekani. Lakini swali linaloibuka hapa ni kuwa je, wa Republican na Trump watamruhusu Netanyahu kutoa fursa hiyo kwa mpinzani wake katika uchaguzi? Miongoni mwa mambo yaliyotukia huko Gaza ni pamoja na mashambulio yanayoonekana katika picha kwenye kioo cha simu yako, mashambulizi makali ya Hezbollah katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Wazayuni huko Palestine inayokaliwa kwa mabavu. Kwa kuzingatia uhusiano wa karibu ulioko baina ya Netanyahu na Trump na wa Republican, haionekani kuwa Netanyahu atataka kuimarisha nafasi ya Wademocrats na mpinzani wa Trump katika uchaguzi kwa kuandaa mazingira kama hayo kama migogoro ya Asia Magharibi, isipokuwa iwapo hali kama hiyo itadhamini maslahi binafsi ya Tel Aviv na Netanyahu, au Hezbollah itoe mapigo makali ya kijeshi dhidi ya Wazayuni kiasi kwamba itamuia vigumu Netanyahu kuendelea kubakia katika medani ya vita. Kwa kuzingatia hayo, vyombo vya habari vya Israeli viliripoti siku ya Jumatano kuwa Amos Hochstein, ambaye amehusika kuandaa rasimu ya makubaliano ya usitaji vita, amesema kuwa Netanyahu ametangaza nia yake ya kutafutia ufumbuzi vita vya Lebanoni kwa namna ambayo itadhamini kurejea Wazayuni katika makazi yao. Jambo la kuzingatiwa hapa ni kuwa kile kinachofanya utawala wa Kizayuni utake kuharakisha juhudi za kusimamisha vita ni maafa na hasara kubwa ambayo jeshi la Kizayuni limeipata baada ya kuanza vita vya nchi kavu nchini Lebanon na kukabiliwa na aibu ya kushindwa tena kihistoria katika ardhi hiyo. Kuuawa kwa askari 90 wa Kizayuni na kujeruhiwa wengine wasiopungua 750 ni sehemu tu ya maafa na hasara ambayo imelipata jeshi hilo katika kipindi hiki kifupi. Takwimu zilizotolewa kuhusiana na maafa na hasara kubwa iliyopata jeshi hilo zinathibitisha wazi kuwa ndoto ya utawala huo ya kutaka kulikalia tena eneo la kusini mwa Lebanon na kuunda ukanda wa usalama katika eneo hilo imegeuzwa na Hezbollah kuwa ndoto ya mchana na kuwa huenda ukashindwa na kufedheheshwa zaidi kijeshi kuliko ilivyokuwa katika vita vya siku 33 vya mwaka 2006. Hizi ndio taarifa ambazo zimekuja katika makala hii, ambapo taarifa zilizo muhimu kama tulivyosema hapo awali ni kuwa Urusi na Iran zimejipanga kwa ajili ya kusaini mkataba wa kiulinzi, ambapo kutakuwa na ushirikiano baina ya Urusi na Iran, ambapo itakuwa mtu anapokuwa ameishambulia Urusi anakuwa ameishambulia Iran, na inaposhambuliwa Iran ni kama sawa sawa itakuwa ameishambulia Russia.
Mkataba huo utakapokuwa umesainiwa, maana yake itakuwa ni kwamba unapoishambulia Russia unakuwa umeishambulia Iran, na unapoishambulia Iran unakuwa umeishambulia Russia. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, Urusi na Iran watakuwa ni kama jeshi moja linalopigana kwa ajili ya kujenga nguvu mpya ya dunia ambayo itakuwa dhidi ya nguvu za magharibi zinazoongozwa na Marekani. Lakini vile vile kuna taarifa muhimu zaidi ya kwamba kuna mapatano au mazungumzo yanayoendelea huko Lebanon na Israel kujaribu kupata njia ya kuweza kusimamisha mapambano yanayoendelea baina ya Hezbollah na majeshi ya IDF. Kadhalika, viongozi wakuu wa kijeshi wa Iran wanasema kuwa jeshi la Iran lipo katika matayarisho ya kutengeneza jibu ambalo litaushangaza ulimwengu pale itakapokuwa wameishambulia Israel katika kujibu kisasi cha mashambulizi ya Israeli yaliyofanywa wiki mbili zilizopita. Na mwisho ni kwamba rais wa Iran Masoud Pezeshkian amewahimiza mataifa ya Kiislamu kuwa na umoja, kujenga mshikamano wa kiuchumi na kisiasa ili kuweza kuwa na nguvu zake zinazotegemea, na kwamba Marekani na nchi za Magharibi haziwezi kuyashikilia au kuyatishia kwa kuweka vikwazo mataifa ya Kiislamu endapo yatashikamana. Kwa yote hayo, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie hayo yanayozungumzwa yalete nafuu, yalete kusitishwa vita ili amani ipatikane. Na Wapalestina ambao wanadhulumika, wanahangaika, wanadhulumiwa haki zao waweze kupata haki zao na taifa lao, na amani iweze kupatikana, waishi kwa salama na dunia iweze kupata usalama unaohitajika. Tusisahau kusoma Suratul Fil katika ibada zetu zote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.